Kuna kipindi ambapo Bwana Yesu alilaani mti. Yesu alilaani, kwani Yesu alikuwa anapeana laana? Na mtu atakuwa anajiuliza, kwani Yesu alikuwa mtu wa kulaani akalaani? Kwani vipi? There is a fig tree in the Bible that we are told. Jesus aliwaambia huo mti usizae matunda wewe. Unakaaje wewe? Unakaaje bure kabisa wewe? We mti wewe, mti wewe. So I want us to see why did that happen? Na ilirekodiwa katika Biblia ili kwamba sisi tuone kitu kipi. You know, it can be just in an outward view. Inaweza kuwa kwamba ni mti ambao tunautazama kwamba oh, si aliulani, alafu akina Petro akakuja kuona enyewe mti wenyewe umenyauka. Aha, so ikafanyika hivyo. So ulikuwa ni mti. Maybe to outward understanding itaonekana kwamba ni mti, but we are told that mti unaozalisha matunda basi ni mti ambao ni mzuri. Alafu pia unaambiwa Wakristo pia they have fruits. Aha, sasa tumeanza kuja pamoja pale that we have fruits of the Holy Spirit, that is love, patience, kindness, faithfulness. Yani tuna matunda ya Roho Mtakatifu. So let us see. Ukifungua kitabu cha Mathayo sura ya 21, sawa sawa, that is Matthew 21. Ukitoka pale mstari wa 19, sijui kama uko pale, naweza fungua tusome wote. Hii story unasikia, oh, kuna kamuti kalilaaniwa, kaambiwa wewe, we mti wewe. Kwani ilifanyikaje ndio Yesu akasema vitu kama hivyo bwana? Unajua Yesu alikuwa mtu mzuri sana, mtu ambaye tena alilaani. Hebu tusome kifungu. Mathayo 21 mstari wa 19, Biblia inasema akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Tayari nimeona reason. So Jesus was just correct. Mtu asiseme oh, Yesu tena ni mtu wa laana. Anasema akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara moja. Kisha 20, wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka kama mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mukiambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, litatendeka. Alright? Kwa hivyo hapa tunaona Bwana Yesu ni kama alikasirishwa sana na mti huu. You know, hii inaweza kuwa maybe ni the most misunderstood miracle. Unajua hii pia ni kama miracle. Kuna watu kuwa wanajiuliza kama Yesu alifeed 5,000 people. Ama ilikuwanga hesabu ya wangapi? Wale watu waliokuwa wengi wale. Na kabla aweze kuwalisha alianza kuwahubiria. Alianza kuwahubiria. So nasema alimanage aje kuzungumza na hawa watu wote, na kipindi hicho hakukuwa na microphone, hakukuwa na kipaza sauti kama anachokitumia Delvis Olinga ili kifikie watu wengi vile. Hakukuwa nacho. Unajua hii ilikuwa kama ka crusade kivyake. Akahubiri pale, ndio sasa watu wakakuwa na njaa wakakula. So nasema pia hii inaweza kuwa ni miracle ambayo hatujawahi kuiangazia kwa makini. Because sasa watu wote hiyo na hakuna nini microphone. Hawa watu watasikia aje? So hiyo pia ni muujiza. So kuna hii ingine hapa ambayo imehifadhiwa, labda inaona kama story ama kitendo tu, but kuambia mti wewe usiaizalisha na inafanyika immediately. So unakuja kuelewa kwamba ni Mungu ama Yesu ambaye alikuwa na nguvu za kunena na kunena zaidi. Kwa hivyo hapo chini anawaambia wanafunzi, mshangae, maana mkiwa na imani hata hili la kuambia nini nyauka, halitakuwa tu hilo. Anasema kwamba mnaweza ambia hata mlima ukaweze kung'oka. So achana na hilo la 21, maana hilo nazungumzia faith. Sasa hebu tuone hapa hivi ni kwa nini sasa huu mti kwani ulikuwa umekosa nini? Huu mti ulikuwa umekosa nini? So unapata kwamba from a distance this fig tree was just healthy. Ulikuwa unaonekana kwamba ni mti ambao uko Uzima, ni mti ambao una afya pale, lakini ulikuwa na majani peke yake, haukuwa na matunda. It appeared alive because it had leaves. Maybe Yesu alikuwa anataka kufika pale aone kama kuna tunda atoe, at least waone kama inaweza kufanya kwamba chakula ama kitu kama hicho. So Yesu akakuja pale looking for a fruit, but the fruit was absent. Kuna matunda ambayo yalikuwa yanakosekana katika mti huo. Kwa hivyo majani peke yake hayangeweza kusaidia. Ni kama ukiwa na mpera pale nyumbani. Sasa hivi ambapo una mpera wako, hebu utazame, si unauona uko tu hivyo. Watoto hawaukimbilii, hakuna mtu anasimama hapo anasema mama Joni nichunie ama mwembe ama nini, kwa sababu season yake haijafika. Na maybe kama season yake imefika, unapata kwamba ni mti ambao hauzalishi chochote kile. Sasa Yesu amekuja hapo katika mti huu na anapata, huu ni mti ambao kidogo hauna kile ambacho ni kizuri, huko tu na majani. Kwa hivyo ikawa kwamba nyauka, usiwahi zalisha tena. Kwa nini alisema zalisha? Ni kwa sababu alipata hakuna matunda. Na kwa nasema kwa sababu huna pia matunda, wewe kaa hivyo milele. Na immediately ikafanyika, ikawa ndio hivyo. So according to this incident ambayo iko recorded pale katika kitabu cha Mathayo 21 ukisoma kutoka mstari wa 19, it is a kind of warning. It is a kind of warning kwamba saa zingine unapata kwamba we appear without reality. Tunaonekana tupo lakini uhalisia na reality ndani mwetu haipo kabisa. Yani mimi naonekana nipo lakini sipo, ushaelewa? So hii ndio mfano wa huu mti, ulionekana upo, uko na uzima lakini hauzalishi matunda. Unaelewa kwamba ilikuwa ni warning against appearance without reality, kwamba religion without repentance. Sisi tuko pale sisi ni Wakristo na tuko katika dini kama unavyojua, tuko pale tu tunaelewa haya mambo, lakini toba, it is not part of us. It is not our portion. So we appear without reality. So this was a warning. Like uko pale wewe unajiita mti, unafaa uzalishe matunda and nothing is there. Nothing is to be seen. So we are appearing without reality. This is a warning to us Christians kwamba Jesus is looking for fruits, is looking for the fruits we are carrying as this tree. Maana tumekuwa tukisoma asubuhi pale katika Psalm 1:1 kwamba blessed is he that does not walk in the counsel of the ungodly. Kisha verse 3 inakuambia kwamba anafananishwa na mti. Anafananishwa na mti. So the tree here is not the tree. It is me and you. Maybe we are appearing, but we don't have that reality ambayo inastahili kwamba ikaweze kuwa. So this was a warning kukuonesha kwamba wakati inasema hautazalisha tena, basi inakuwa kwamba hapo kama you are appearing without reality inamaanisha kwamba ni kama utatemwa tu. Because Yesu ndio anatoana na hiyo kazi. Inaonekana kwamba ni laana, lakini it is a warning, it is a warning, it is a warning to us Christians. Maana ukiangalia vizuri kabisa haiishii tu hapo. Maana labda tuangalie Wagalatia 5 sura ya 22. Biblia inasema lakini tunda la Roho ni upendo, alright, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Kwamba mti ulio na matunda utakuwa sasa ni Mkristo aliye na matunda Roho Mtakatifu, atakuwa na upendo, atakuwa na furaha, atakuwa na amani, atakuwa na uvumilivu, atakuwa na utu wema, atakuwa na fadhili, uaminifu na vingine vingi vile vyote. Kwa sababu Yesu akija apate kwamba enyewe wewe ni Mkristo, mimi ni Mkristo, lakini hayo matunda ambayo inastahili kwamba niwe nayo sina, basi inamaanisha kwamba kuna vile ambavyo sivyo ama siko jinsi anavyonitaka kwamba mimi niwe. Alright? So msikilizaji, inaweza kuwa kwamba mitazamo yetu ni tofauti. Kuna yule anatazama kama mti, but huu mti ni a warning to me and you because it is the will of God kwamba sisi tuweze kuzalisha matunda kama nilivyosema pale asubuhi kwamba we should be fruitful, na kwamba haya matunda pia tumepewa na yapo ili kwamba kaweze kutulainisha na kutuelekeza Katika njia iliyo nzuri na nzuri tena zaidi. Hebu mwangalie Yesu akizungumza hapa katika kitabu cha Mathayo, ukirudi pale sura ya 7 hasa mstari wa 16, anasema you will know them by their fruits, yani utawajua kwa matunda yao. Alafu anaendelea kusema, do men gather grapes from thorn bushes or figs from thistles? Anasema kwamba matunda yanapatikana katika michongoma ama mamiba. Asema unaweza kupata matunda katika mchongoma? Asema la, utapata tu matunda labda kwa mwembe, labda kwa mapera, labda kwa ile lakwas, ya? Alafu anasema 17, even so every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit. All right? A good tree cannot bear bad fruit, nor can a bad tree bear a good fruit. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into fire. Then 20 anasema, therefore by their fruits you will know them. Eh? I never knew you. Kwa hivyo hapa mti unaambiwa wewe nyauka, mimi sikujui. I must see your fruits. Yeah? I must see your fruits. So we can be Christian, yes, but we lack the fruits that Jesus is looking for them in us. Jesus will tell us, you were a good Christian, yes, you used to serve, you used to sing, but you did not have the fruits that I told my apostles to teach you about them. You did not bear, you did not have them, you did not own them. Au kuamini na ama haukutaka kujua kwamba kuna matunda ambayo inapaswa kwamba you bear. Anasema kwamba love, patience, peace, kindness, faithfulness, humility, self-control, goodness, all those are fruits that a Christian should be bearing. Na Yesu akikuja apate kwamba huyu ni mti ambao una majani peke yake, basi ndio hivyo anakuambia wewe kauka, usiaizalisha tena. So ombi langu, tulianza kuuliza ni kwa nini Yesu alilaani mti, but sasa hivi naona umeanza kuelewa si mti tu kimti, ni zaidi ya mti. Sawa sawa. So you see it is me and you, ya kwamba we should strive. Maana huwa nafurahishwa na shule zingine nasema kwamba strive for excellence. You should strive to do better. You strive to be that good fruit, to be that good tree ambaye hautaambiwa. Wacha Yesu akija apate na tunda liko pale, ili kwamba asikuambie kwamba wewe usiaizalisha tena. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes when we read this Bible, huwa kuna kuja na revelations zingine ambazo Mungu huzileta na pia tunashukuru. So kama ulikuwa unaona ni kama ni tunda tu la kawaida, then kuwe na ile shift kidogo ya katika mawazo na pia katika imani, kujua kwamba Yesu siku zote hatawahi kutakia mabaya, hatawahi kutakia maovu. Kwanza anataka sisi sote tumjue zaidi. Anataka kwamba kipindi alikufa akija kunyakua walio wake tuhesabike kuwa pale miongoni mwao, na tutajulikana tu kwa matunda yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mti unaozaa matunda basi ndio utakaojulikana. Na huwa anasema kwamba yule unaozaa matunda pia unapigwa mawe. Kwa hivyo pia nakujua kama utaona pale mti wa zambarau na hauna chochote kile, si utapita tu. Lakini ukiona zambarau uko pale wazuri, naamua kusema labda wacha nijaribu, nachukua jiwe pale pale kwa matawi yake, zambarau zinaanza kudondoka chini mdogo mdogo, na inakuwa kwamba ndio hivyo. Kwa hivyo tulianza na laana, lakini imekuja imegeuka kuwa warning. Na hii warning ni yangu na mimi. Ni yangu mimi, wewe na mwingine yule ambaye anasikiliza sasa hivi, kwamba tujaribu kuwa na hayo matunda ambayo kila mmoja anayo. Kwa hivyo kama ni upendo, una tunda la upendo. Kama ni uvumilivu, una tunda la uvumilivu. Kama ni tunda la utu wema, unalo tunda la utu wema. Kama ni tunda la kiasi, unalo tunda la kiasi. Mimi najua siku zote Mungu atakusaidia, kukusaidia na kukusaidia zaidi. Haezi kukuacha, atazidi kutia nguvu. Kama huna nguvu sema Mungu nisaidie, maana ninaye kungoja, nitapata nguvu mpya, nipae juu kama tai kwa mpigo tena zaidi. Good morning, 36 minutes ndizo hizo ndani ya saa 2 asubuhi hii ya leo. Be blessed.
Yesu na.